Hello, what's up everybody? Jina langu ni Kingmohammedy na karibu sana kama jiunge mara kwanza, minya maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, ukizaliwa kiume haitakiwi kufeli ni moja slogan ambayo tunaishi nayo mtaani kwetu. Ndiko na mwanetu kuitwa Dafee Master kaachia ngoma yake na CHIDI BENZ King Kong. Bana Dafee, mambo ni aje?
Kama kalambwanda mwanangu.
Kama kawaida.
Kama kalambwanda, mzigo mkubwa kama kanyapunda.
Mzigo mkubwa kama la nyampunda. Nini maana mzigo mkubwa kama la nyampunda?
Salamu tu. Si unajua sanaa.
Bana mwanetu ni aje?
Kama kawa, kama zigidi, kama zigda, sinde badi masinde. Jamaa mmoja hivi kutoka Tanga, lakini anapenda kuishi Arusha, Geneva of Africa.
Wewe pia nawe ni msanii au ni mwanamuziki?
Mimi ni msanii wa sanaa ya kuimba, ni mwanamuziki msanii, kwa sababu tukizungumzia msanii ni mwenye fani ya sanaa, tukizungumzia sanaa unaoifanya ni kuimba muziki. Kwa hiyo mimi ni msanii general, lakini ni mwanamuziki kama kombi ya sanaa naifanya. Yeah.
Dafee, tuanzie kwenye ngoma yako ya CHIDI BENZ, Bob Lim 911. Tuzungumzie kuanzia kwenye audio mpaka ngoma ilipotoka. Najua hii haina video, si ndio?
Ya, ina video lyrics lakini video bado tuko kwenye process kwa sababu Chidi pia alisafiri kutoka Arusha, lakini aliniambia, tulikuwa tunaongea naye juzi kati hapa, akasema anakuja Arusha tushoot video. Kwa hiyo we on the way kushoot video.
Tuzungumzie ngoma mpaka kumpata Chidi, kumwaga Chidi kwenye 911 ilikuwaje? Ulimpataje CHIDI BENZ? Mpaka mkaweza kutoa dude hilo hapo la 911.
Kumpata Chidi sio issue ndogo, lakini pia ni issue ndogo. Unajua kama artist unafika hatua inabidi ufanye kazi mpaka isiwe kazi kumpata mtu fulani. So kama una kitu fulani ndani yako, kumpata kitu mtu fulani sio kazi, lakini kama bado una slack kumpata mtu fulani itakuwa ni kazi. So tunafanya kazi mpaka haiwi kazi kumpata mtu fulani. Yeah, sure.
Okay, tuzungumzie baada ya ujio wa ngoma na CHIDI BENZ, tumeona ni mmoja wa wasanii ambao mnafanya vizuri mtaani lakini hawamtambui Dafee ni nani. Yaani una ngoma nyingi lakini hawamjui, hawajai kukuona kwenye video. Kwa nini unakuwa na ngoma nyingi lakini kwenye upande wa video inakuwa ni ngumu kwenye kutoa?
Changamoto ipo, maana audio zetu kama audio zangu mimi zinaenda sana. Kuna watu wanapita barabarani wana play ngoma zangu, napita kwenye ma library wana play ngoma zangu, lakini hawajui ni nani kwa sababu ya video. Changamoto ya Arusha ni kwamba madirector wanataka hela kama madirector wa Dar ambao wameshajipata. Unajua? Kwa hiyo ndio changamoto, madirector wanajisahau, wanataka hela ambayo sio thamani yao. So kumbe wao waliotoboa ni kwamba walikuwa wanatafuta msanii ambaye anafanya vizuri au ngoma kali na anaishuti hata kwa gharama zake au kwa gharama ambayo ni affordable kwa artist ili waondoke wote mjini. Lakini hiyo elimu naona kama madirector wetu hawana, hawajui kuhustle. Unajua wakiona mtu tu ametoka wanajua tu mtu ametoka kwa sababu ni mkali. No, ni kwamba ametoka kwa sababu ametafuta msanii ambaye ni mkali na ngoma kali akashuti akaenda nao mjini, ndio watu wakaanza kumpata. Kwa hiyo ni kusapotiana, win win situation. Dafee anapata video, director anaenda mjini hivyo. Lakini madirector wetu hawajui hicho kitu, wanavimba kama madirector ambao wameshatoka. Which sio kwamba ni kitu kibaya, ni sawa unavimbia kitu chako, lakini saa kama unahitaji kuwa sokoni inabidi ufanye biashara ya mziki hivyo, na biashara ya mziki mwanzoni inahitaji mtaji, inahitaji sacrifice. Kwa hiyo kitu kama hicho, kwa waishi nayo hiyo kwamba wawe wanaangalia pia na uwezo wa msanii na industry yetu ya Arusha. Industry yetu bado sio kubwa kivile, bado ni ndogo, bado haina impact ya kumpata msanii atoe milioni, milioni 2. Oh, unasikia Nskana anasema mimi nashoot video milioni 10, naona anasema mimi nashoot milioni 2. Hiyo milioni 2 mimi naipataje sasa? So tuangalie vitu ambavyo vitakuwa ni rafiki kwa artist wetu na kuangalia mazingira hivyo.
Je, una uongozi wowote, management ambayo inakusimamia kwenye kazi zako?
Kwa sasa hivi zaidi ya Noisemaker hakuna, lakini mimi pia najihusisha na mambo ya kilimo na brother zangu Meshaki Boma, mambo ya kilimo halisi, tunafanya kilimo pale, mambo ya miche, mbegu, mambo ya dripping mashamba. Kuna wataalamu ambao wamesomea kabisa mavitu ya kuandaa mashamba, namna ya kukupa elimu wewe mkulima, namna ya kupata mazao bora, kupata miche bora. Kwa hiyo unaweza ukatucheki tu pale DM, ukaandika kilimo halisi pale, ukatupata pale, kuna namba zetu pale, tukawasiliana, tukapeana michongo, tukafundishana, tukapeana fursa, vitu kama hivyo. Over.
Vipi kuhusiana na promotion zako wewe kama msanii? Ngoma CHIDI BENZ, tutegemee promotion kwa kubwa kama wanaofanya wasanii wengine, kama tukiangalia sasa hivi Dipa ngoma yake kachia ngoma Shalom na Kizazi OG kaenda mpaka Dar es Salaam kwenda kufanya media tour. Tutegemee na wewe kitu kama hicho?
Yeah, tutegemee kwa sababu kama last time nilivyoachia EP yangu extended playlist, nilienda mpaka Dar, tukafanya baadhi ya media kubwa sana na media tour kubwa na kwenye media kubwa sana nilifanya interview kule. Kwa hiyo tutegemee pia hivyo the same way, kwa sababu no way out sasa hivi, kwa sababu media zetu sisi hazina nguvu kama za Dar. Kwa hiyo inabidi tutegemee media za Dar kutusupport. Kwa hiyo no way out, utakuwa uko popular kama utakuwa usafiri na kwenda Dar. Kwa hiyo inabidi tuwafate tu kule Dar kwa ajili ya promotion ambayo itakuwa ni kubwa zaidi, kwa ajili ngoma ni kubwa na Watanzania wanahitaji kusikiliza production kama hizo. Kwa hiyo inabidi tuwafate.
Nadhani kwa nini muziki wa A-Town haukui kuvuka mipaka kama muziki wa Dar es Salaam?
Mi mziki wa Arusha unajua ni mkubwa sana, kuanzia saundi, kuanzia kila kitu. Na ukiangalia ngoma ya Rayvanny na Fidovato ni production ya Arusha. Sijui unaongelea kukua kwenye upande gani, kukua kwenye upande wa kivipi? Yani sijajua kwenye kukua kivipi, maana ukuaji wa production zetu ni kubwa
Ukiangalia muziki wa Arusha unaweza ukachia ngoma isifike hata Mwanza, ikaishia hapa Arusha, tukacheza mtaani kwenye studio zetu, hata Dar es Salaam usisikie.
bro, ni promotion. Kitu ni promotion tu, lakini hakuna sehemu ambapo kuna production nzuri kama E-Town na hakuna sehemu ambapo kuna vipaji kama E-Town Tanzania, lakini promotion ni cheche. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba promotion ndio uongo. Kwa hiyo tungepata media kama za Dambo ziko all over East Africa, na si the same way tu na wao bro. Yeah.
Kwetu mwanetu, na mtazamo gani kuhusiana na muziki wa Arusha? Kwa nini muziki wa Arusha ukui?
Kama siko mbali sana na mwanangu, Arusha mziki unakuwa, lakini kuna kipengele umesema wasanii ambao wako ndani ya Arusha kutokuvuka hata mkoa mwingine kama Manyara, Singida, si ndivyo? Kwanza kabisa muziki ni bidhaa ya ajabu kidogo. Una maandalizi mengi, unaenda studio, lakini baadaye inabidi ushike ngoma yako ukisha record iende kwenye platform za kufanya watu wengine wafanyaje waende. Lakini platform kubwa sasa kwa huku mikoani ni redio. Je, redio za Arusha zinasikika wapi na wapi? Je, redio za Arusha zina watu huko pia wanaofuatilia? Basi sasa tukirudi kwenye upande wa social media, je, sisi wenyewe tuna social media ambazo zina watu wengi?